Aya, unasikia aje sasa? Kimani Kuria ni msee mwenye ako na ngori, na ile ngori yenye alikuwa anapeana leo kwa bunge ni ati unacheki ile time yenye koti ili decide ikasema that Azimio saizi ndio majority. Hiyo time bado walisema hakuna vile Wetangula anaweza kuwa leader wa Ford Kenya na bado akuwe yeye ndio speaker. Lakini sasa leo Kimani Kuria akiwa kwa bunge alikuwa na argue aje that the law iko very very clear that kwa every elective position ama every appointed position yenye mtu anaweza patiwa, hakuna mahali penye imesema unafaa ukue kwa chama ama haufai ukue. Sasa akasoma paragraph fulani hapo hivyo, ilikuwa namba 493 ya ile judgment yenye sasa wale makoti walipatiana huko hivyo, wale majudges kwa koti, na ilikuwa inasema aje? Kwa hiyo ilikuwa inasema that paragraph ama ndio article 99 1C ya katiba inasema aje that speaker ni ex officio member. Hivyo ndio vile majudges waliandika. Lakini sasa Kimani Kuria naye leo akifungua katiba asome, inasema aje that qualification na disqualification za member mwenye hajatolewa, sijui nimesikia akisema ni clause 2 ama ni gani, like inafaa ukuwe we ni mse uko eligible, uko registered as a voter, we ni mse umesoma, moral nini zako pia ziko fiti, like yani hizo ndio vitu zenye nasema. So kulingana na Kimani Kuria, ile ngori yenye ako nayo ni ati aelewi mbona wale majudges huko hivyo wenye walipatiana hiyo direction, aelewi mbona au majudges inaweza kuwa, kwani judiciary kazi yao ni kuinterpret law ama kazi yao ni kumake law? Kwa sababu yeye anasema hao watu walipatiana hiyo directive hata bila kusoma, like hawakuanga hata wanataka kusoma wajue katiba inasema nini, juu hawa anasema mambo ya ex officio member, lakini ukikuja kwa katiba sasa yenye Kimani Kuria anafungua ina raise sasa mambo ingine, na hiyo mambo ingine sasa ni hiyo ya kusema hizi ma qualifications za asi. Sasa una get mahali sasa penye ngori yake iko, eh? Aya, unasikia aje sasa? Kimani Kuria ni msee mwenye ako na ngori, na ile ngori yenye alikuwa anapeana leo kwa bunge ni ati unacheki ile time yenye koti ili decide ikasema that Azimio saizi ndio majority. Hiyo time bado walisema hakuna vile Wetangula anaweza kuwa leader wa Ford Kenya na bado akuwe yeye ndio speaker. Lakini sasa leo Kimani Kuria akiwa kwa bunge alikuwa na argue aje that the law iko very very clear that kwa every elective position ama every appointed position yenye mtu anaweza patiwa, hakuna mahali penye imesema unafaa ukue kwa chama ama haufai ukue. Sasa akasoma paragraph fulani hapo hivyo, ilikuwa namba 493 ya ile judgment yenye sasa wale makoti walipatiana huko hivyo, wale majudges kwa koti, na ilikuwa inasema aje? Kwa hiyo ilikuwa inasema that paragraph ama ndio article 99 1C ya katiba inasema aje that speaker ni ex officio member. Hivyo ndio vile majudges waliandika. Lakini sasa Kimani Kuria naye leo akifungua katiba asome, inasema aje that qualification na disqualification za member mwenye hajatolewa, sijui nimesikia akisema ni clause 2 ama ni gani, like inafaa ukuwe we ni mse uko eligible, uko registered as a voter, we ni mse umesoma, moral nini zako pia ziko fiti, like yani hizo ndio vitu zenye nasema. So kulingana na Kimani Kuria, ile ngori yenye ako nayo ni ati aelewi mbona wale majudges huko hivyo wenye walipatiana hiyo direction, aelewi mbona au majudges.